I work through my network. I'm finna work on my game, that's my net worth. I get it, no limit here, I'ma break that. I got more records on my set, then I put that shit on play. I prove my work through my network. I'm finna work on my game, that's my net worth. I get it, no limit here, I'ma break that. I got more records on my set, then I put that shit on play. I'm all in the grind, sina time ya kuwest. It's money on my mind, hustle on my chest. Nasaka mula na ndai nyumba niache kulipa rent. Nasema dondo na dai, neza jifeel malinkoles. Nadai kwenda juu zaidi ya akili seal, ndo wajue nko na power, sina akili seal. Kado utibu roho, mbona akili si heals. Unajua nkiwa na do hata pressure si feel. I'm not with the hype, si die for mazina hela. What you talking about, kanimula, you can holla. If you wanna help, you can hold my umbrella. 'Cause I'ma make it rain more mula, don't run. I do it for the cash, still nakupa rodera. If the flow is fast, no the kiri road.
Chuchu, kwa nini umeniita hapa masaa haya? Na unajua haya ni masaa ya ofisi.
Sudi, kuna kitu kinanisumbua. Sijui nikikwambia kama utanielewa.
Kwa nini? We niambie tu chochote kile.
Sudi, nakupenda mpenzi, na ningetamani nije niwe mama wa watoto wako, nifunge ndoa na wewe, nivalishe hata pete.
Haya maneno maanisha ama
Ndiyo,
yani uko tayari hata ndoa leo?
ndiyo mpenzi.
Asante sana, nakupenda pia.
Mbona hata sumu haitoshi kukatiza ilo chozi. Mapenzi kizunguzungu tena, kila siku ugomvi, penzi la uchokozi. Hey, hey, hey. Nimejaribu kueleza vile tunavyoendana, ona ninavyopambana, wewe nikosha roho. Mbona kwako najishusha, penzi nakupa kazia, ili unataka talaka uniache mimro. Nakupenda huipendi, unampenda kupendi, anampenda simpendi, yani kama mviringo. Sema triangle is a triangle, mapenzi triangle, love triangle, yeah, yeah.
Niliamini mapenzi yetu yangekuwa kama bahari yenye kina kirefu, yasiyo na mwisho, lakini sasa ni kama mawimbi yaliyovunjika kwenye kifuo, yamepotea. Bila Chuchu, bahari ya moyo wangu inakuwa kimya. Hakuna tena mawimbi, hakuna tena mvumo.
Oya, vipi?
Poa poa bro, vipi?
Safi. Ulinitumia hela bro?
Ah bro, sasa ni kubaya Januari sijapata pesa kabisa bro, bado sijatuma.
Du, haya, sawa.
Ah, poa bro.
Hello. Ndo nimeshangaa nimepata message ya M-Pesa hapa. Mm. Ah, ngoja, wewe ni nani kwanza? Ah, wewe uongo. Hapana, siwezi fanya hivyo. Acha nikuregeshe hii pesa yako tu, story itoke. No, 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 no. Acha nikuregeshe pesa yako.
Hello.
No, vipi? Shemeji.
Oh, safi sana. Niambie Shem.
Poa sana. Sasa nilikuwa nakuomba kidogo tungeweza kuonana.
Yes. Okay.
Ya, kama unaweza kufika huku mazingira.
Saa hii tu.
Ya, sasa.
Oh, basi ni sawa. Nilikuwa nakimbia tu job kidogo. Acha niweke kitu kidogo pale ofisi alafu nikuje.
Okay, sawa, asante.
Ni sawa sawa.
Hello.
Hello, kwani umeondoka hospitali?
No, sijatoka hospitali, niko tu kidogo, niko tu maeneo ya hospitali.
Okay. Sasa habari nzuri ni kwamba tumemfanyia vipimo mamako na hakuna tatizo la ziada limeonekana.
Mhm.
Alikuwa tu na mshtuko. Hivyo basi tumemruhusu kuondoka, ila kuna bills mnafaa kulipia ya vipimo na dawa zake za kawaida.
Sawa. Acha tuzidi kumshukuru Mungu pia.
Ni sawa.
Ni sawa sawa. Ni sawa, natuma tu muda usio mrefu.
Okay.
Okay, fine. Mungu.
Guya, mbona wahanyahanya? Si uketi, ni nini mbaya?
Nima, lazima tuzungumze. Hatuwezi kuendelea hivi.
Guya, unajua kabisa Munga yuko hospitali na mamake ni mgonjwa. Muda wowote iweze kuingia hapa, huoni kama huu si wakati mwafaka? Akiingia kitupata itakuwaje? Mimi naogopa Guya.
Lakini Nima, hii sio kuhusu Munga. Hii ni ya kuhusu mimi na wewe. Ninachotaka kujua ni kama hii ni kweli ama ni mchezo tu kwako.
Guya, mambo sio rahisi kama unavyofikiria Guya.
Alikupigia ni babes nini?
Ah, bebu wapi? Mimi sina mchumba.
Watu wapo, watu ni wengi. Ulivyo mrembo hivyo kweli unaweza kosa bwana.
Ah, nyie wanaume hamuaminiki bwana.
Maybe wenyewe ndio hujakuwa na makini.
Ah, Guya.
Ah, oya mwana vipi?
Shwari mwanangu, vipi?
Eh, poa poa, long time bro.
A long time mwanangu.
Sana.
Toka za wapi tena ndugu yangu?
Mikakati fulani tu mwanangu, kuna mchongo nilikuwa nafanyia kazi hapa.
Eh. Eh.
Sasa nilikuwa napita hivi nikakucheki nikasema acha mgotee basi mwanangu hapa.
Ah, mfanya fiti bro.
Kabisa mwanangu, si unajua?
Eh, Nima, beshte yangu aitwa Munga.
Mambo? Safi. Si basi niwaache mwanangu, sitawakuta nyinyi, si bado mko?
Ah, utatupata tuko hapa hapa bro.
Basi naga vanga mimi.
Si ukawii?
Ah, mimi sikawi na cheki mikakati fulani, acha tu nipite kwa hivi.
Ah, utatupata hapa hapa.
Ah, fiti bro.
Ah, sawa.
Guya, mimi najua waumia, lakini kumbuka mimi nilimjua Munga kupitia wewe, na tangu nijuane na Munga ni mambo mengi tumefanya pamoja. Munga aliamua kunikabidhi moyo wake, na sasa yuko katika kipindi kigumu, ananihitaji mimi zaidi kuliko mtu yoyote. Naomba unielewe basi kwa huu muda. Wakati mwafaka ukifika tutaongea Guya.
Nima wewe. Unajua nilikupenda toka mwanzo. Kosa langu ni kwamba sikukwambia mapema. Lakini ninavyomwona Munga nahisi kwamba nitaipoteza nafasi yangu kwako. Na ni kitu ambacho kinaniumiza moyo wangu zaidi ya vile unavyodhania. Inaniumiza sana.
Masika, tafadhali niambie ukweli. Mbona dada yako alikataa pete yangu ya uchumba? Alisema hayuko tayari kwa ndoa, wakati wewe hapo ulinihakikishia ya kwamba yuko tayari. Kuna nini hapo?
Sudi, mimi sikudhani Chuchu angefanya hivyo. Nilidhani amebadilika.
Masika, mimi nilimpenda dada yako kwa dhati na nilijitahidi kwa moyo wangu wote, lakini kwa sasa ninahisi kama nachezwa, na wewe uko ndani ya hilo.
Hapana Sudi, sikutaka kukuumiza. Chuchu hajawahi kuwa mtu wa ndoa. Nilikudanganya ili akupe nafasi. Pengine angeona dhamana yako.
Hii inamaanisha nini Masika? Ina maana kwamba dada yako hakuwahi kunipenda mimi?
Hapana, anakupenda, lakini si kwa vile unavyotaka wewe. Chuchu anaogopa kujifunga.
Basi kama ananipenda, kwa nini hajawahi kujitoa kama vile mimi ninavyojitolea kwake?
Labda Labda ujiulize, wewe ungependa kupigania mtu ambaye hawezi kupigania wewe?
Sawa Masika, asante sana, asante sana.
Huu mdada atakuwa nani? Na mbona msaada wake? Mbona ujumbe wake? Mbona umekuja wakati ambapo nilikuwa na matatizo? Amejuaje? Ama atakuwa ni malaika? Na kama si malaika, atakuwa na lengo gani kwangu? Ama ndio wale waliosema kwamba njia yangu ikifungika, hapo Mungu ndipo huanza na kutoa njia?
Munga,
Ndiyo mama.
uliniambia kazini kuna matatizo.
Ndiyo mama. Kabisa.
Alafu nikuulize mwanangu, umetoa wapi hii hela yote uliolipa bili ya hospitali?
Ndiyo. Mama, mikopo tu midogo midogo hapa na pale, lakini nitalipa tu polepole, hilo lisikupe tabu.
Utalipaje mwanangu na kazini hauendi?
Mama, mimi ni mtoto wa kiume, nitahangaika kadri niwezavyo nihakikishe kwamba nalipa. Na unajua sikuwa na budi, ni lazima tu nifanye hivyo kwa sababu ya afya yako mama. Kwa hiyo usijali, nitahakikisha nalipa.
Haya, nakuombea mwanangu.
Usijali, mimi nakutakia kila la heri, afueni ya haraka mama.
Amina. Ila naomba nikajimwagie maji ili nijipumzishe, maana nahisi mwili wangu hauna nguvu kabisa.
Basi ni sawa. Mimi pia ninatoka naenda kwenye mihangaiko yangu, lakini nitampigia rafiki yangu yule Emma, atakuja basi akusaidie angalau hata akupikie chakula.
Nitashukuru mwanangu, ila kuwa makini.
Usijali mama, asante.
Naye inshallah.
Nimpigie Emma ama nitampigia tu baadaye. Acha nitampigia.
Guya, Mungu alinisaidia wakati nilipokuwa na shida, na sasa ni wakati wake, amepatikana na matatizo, mimi nafaa niwe hapo. Siwezi mwacha peke yake akateseka. Yafaa uelewe hilo Guya.
Kwa hivyo unanitumia tu. Unanitumia kwa sababu unajua nitakuwepo wakati utakuwa unanihitaji. Aha. Kwa sababu Mungu anahitaji msaada na unajua kabisa huwezi msaidia, unanihitaji mimi ndio uweze kumsaidia Munga. Ni sawa. Afadhali nimejua mahali uliponiweka. Wacha mimi nifuate mambo yangu.
Guya, usiende. Naomba basi unielewe.
Nipe muda mwenzako tafadhali Guya.
Muda utasuluhisha hili. Muda huwezi suluhisha hili. Mungu anakupenda, lakini lazima ajue ukweli. Nami pia na isitoshe niko na maisha yangu ya kuangalia. So mimi sitaendelea kufanya hivi. Wacha mimi niende.
Mbona hata sumu haitoshi kukatiza ilo chozi. Mapenzi kizunguzungu tena, kila siku ugomvi, penzi la uchokozi. Hey, hey, hey. Nimejaribu kueleza vile tunavyoendana, ona ninavyopambana, wewe nikosha roho. Mbona kwako najishusha, penzi nakupa kazia, ili unataka talaka uniache mimro. Nakupenda humpendi, unampenda kupendi, anampenda simpendi, yani kama mviringo. Sema triangle is a triangle, mapenzi triangle,